Na kwa unyenyekevu mkubwa ninashukuru sana kwa kufungua mioyo yenu na kunipokea.
And with the humbleness, I'm so happy to open your heart and receive me.
Ninaitwa Mchungaji Emmanuel Sagenge,
My name is Pastor Emmanuel Sagenge.
natokea kule Dar es Salaam
I'm coming from Dar es Salaam.
na mimi ni mchungaji.
And I am a pastor.
Baba yetu mtumishi wa Mungu ameongea mengi.
Our father, our servant of God, has spoken a lot.
Nyie watu mmebarikiwa.
You people, you are blessed.
Mpe mkono jirani yako mwambie umebarikiwa.
Touch your neighbor and tell him you are blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu amewapa mtumishi wa Mungu.
God has given you a servant of God.
Kabisa nawaambie ni kweli.
Honestly, I'm telling you, he is a real servant of God.
Ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Bwana amempaka mafuta.
God has anointed him.
Na tulikuwa tukitafuta mtumishi ambaye kweli ameitwa na Mungu
And we have been looking for the man of God that has called by God
katika shirika hili la Regions Beyond.
in this company of Region and Beyond.
Sisi katika Regions Beyond
We in Regions and Beyond,
tunafanya kazi na wachungaji wote,
we are working with all pastors.
na lengo letu la msingi
And our main target
ni kuwawezesha wachungaji kwenda maeneo yale ambayo bado hayajafikiwa.
is to enable pastors to go where people are not reached yet.
Tunawawezesha watumishi waweze kwenda,
We're just enabling the servants to go.
na tukampata mtumishi wa Mungu.
And we got a servant of God.
Kwa kweli ana moyo wa kufanya kazi na watumishi wa Mungu.
Frankly, had the heart to work with other servants of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Anafanya kazi kubwa hapa Zanzibar,
He works a great work here in Zanzibar.
lakini kila mahali tulikompeleka
But everywhere we sent him,
amekuwa mwalimu wa ajabu sana.
he has been such a wonderful teacher.
Anafundisha Korani kupita kawaida,
He teaches the Quran more than you think.
mpaka wazungu wanatikisa vichwa,
Until the Europeans shake their heads.
hawaelewi nini kinachoendelea.
They don't understand what's going on.
Mwambie jirani yako umebarikiwa.
Tell your neighbor you are blessed.
Mpe mkono jirani yako mwambie umebarikiwa.
Shake hands with your neighbor, tell him you are blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ninampenda sana.
It's the person I love so much.
Tumempeleka Afrika ya Kusini kwenye mikoa mbalimbali, Cape Town, Johannesburg, Free State, Clarence.
We sent him in South Africa, in different regions, in Cape Town, Joburg, Free State, Clarence.
Tumezunguka maeneo mengi
We have been around in many places.
na kote amemwaga shule ya kutisha.
And everywhere he has taught a lot.
Lakini sio hapo tu, tumevuka tumekwenda Dubai,
Not only that, you have gone beyond even to Dubai.
amemwaga shule ya ajabu sana.
He taught a lot.
Mungu amewapa mtu.
God has given you a man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ninaamini mtampa mkono wa shirika,
I believe you will cooperate with him.
kwa maana Mungu amempa neema.
For God has graced him.
Mtampatia mkono wa shirika, mtampa mkono wa shirika.
You will cooperate with him. Will you cooperate with him?
Lakini sio hivyo tu, msije mkamwachia akaenda, kwa maana mkimwacha akaenda hamtapata mtu kama yeye.
But not only that, don't let him go. If you let him go, you will never get such a person like him.
Na waambie ni kweli, Mungu yuko pamoja na huyo mtumishi.
I'm telling you the truth. God is together with him.
Amen.
Amen.
Sisi tunampenda sana.
We love him so much.
Akifika kwetu ni lulu.
When he comes to us, it's a precious thing.
Huwa namuita askofu wangu, kwa sababu ninajifunza vitu vingi kutoka kwake.
I used to call him bishop because I learned a lot of things from him.
Ananisaidia mambo mengi sana.
He helped me a lot of things.
Ananishauri mambo mengi sana.
He advises me a lot of things.
Ni mtu ambaye amebarikiwa.
He's a blessed man.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtamshikilia asiende?
Oh, will you hold him tight? And don't let him go.
Nauliza tena, mtamshikilia asiende?
I'm asking you, will you hold him tight?
Kwa maana Mungu anampeleka mbali sana.
For God is taking him so far.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Yumkini mwaka huu Mungu akifungua mlango atakuwa Marekani.
Maybe this year he might go in USA.
Mungu anaongeza mpaka wake.
God is extending his territory.
Bwana amewapa mtu.
God has given you a man.
EAGT mmebarikiwa.
EAGT, you are blessed.
Mpiga ngumi jirani yako mwambie umebarikiwa.
Touch your neighbor and tell him you are blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Pamoja na Mama Faraja,
Together with Mom Faraja,
ni mama ambaye ni mzuri sana.
he's such a wonderful mom.
Nimekuwa
I've been at home, through his home place.
nyumbani kwake, ni mtu wa maombi.
He's a prayerful woman.
Na hata wakati mwingine nikimpigia simu, hata simu zangu hapokei.
Sometimes when I call her, he doesn't pick up sometimes.
Yuko kwenye maombi.
He is in a prayer.
Nasema hawa watu ni nini?
I said, what's happening with these people?
Hakika mmebarikiwa.
You are surely blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, mwambie hivi unajua umebarikiwa?
Tell your neighbor, do you know that you are blessed?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni watu ambao ninawapenda sana.
Are the people, I love them so much.
Amen.
Amen.
Sasa kwa sababu muda wetu ni mfupi,
So just because of our few time,
mniruhusu niwatie moyo.
just allow me to encourage you.
Nataka niwape neno la Mungu, lakini ninaamini mtumishi wa Mungu, askofu wangu,
I want to give you the word of God. But I believe the servant of God, my bishop,
atatengeneza muda mwingine baadaye.
he will prepare another time in the future.
Tutakuja kuwasha moto Zanzibar.
I will come to light up the fire in Zanzibar.
Hallelujah!
Hallelujah.
Tutakuja kuwasha moto.
We will come to light up the fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo mchana wa leo, kwa muda wa dakika 30 tu,
Therefore, this afternoon, within 30 minutes,
nataka nizungumze na wewe
I want to speak with you
kwa ujumbe usemao maajabu ya maombi.
about the message that says, the wonders of prayer.
Hebu sema maajabu ya maombi.
Say the wonders of prayers.
Sema tena maajabu ya maombi.
Say the wonders of prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna historia katika Biblia.
There is an history in the Bible.
Historia hii inatoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza
This history comes from the First Samuel
sura ile ya 30
and the chapter 30,
mstari wa kwanza mpaka wa 8.
verse 1 up to 8.
Historia hii inaongea kwa habari ya Mfalme Daudi.
This history talks about the King David.
Wakati huo alikuwa bado hajawa mfalme,
By that time, he was not a king yet,
lakini alikuwa na ndoto ya kuelekea kwenye ufalme,
but he had a dream to become a king.
na alijikusanyia watu kama 400.
And he gathered people like 400.
Akawa ameenda akakaa eneo linaitwa Siklag,
And he went to see the place called Ziklag.
na akakusanya watu hawa ambao neno la Mungu linasema ya kwamba
And he gathered these people, which the words of God says,
walikuwa na madeni,
they were in debtors.
walikuwa na uchungu, walikuwa wamepigika sawa sawa, hawakuwa na utukufu wowote,
They were in pain. They were suffered. They had no glory.
hawakuwa na jambo la kuonyesha.
They had nothing to show off.
Mahali hapa Siklag
At that place of Ziklag,
walikuwa wamekaa kwa ajili ya maandalizi,
they studied for the preparation,
kwa ajili ya mafunzo, ili kujiandaa na ufalme uliokuwa mbele yao.
for the teachings, in order to prepare themselves for the next kingdom.
Lakini wakati Daudi amewakusanya watu hawa,
By the time David gathered them,
walikuwa katika wakati mgumu sana.
they were in such a difficult time.
Kwa hiyo wakati fulani Daudi akawa ameenda katika vita,
So sometime David went into the war.
na walipokuwa wamepigana vita wakarudi nyumbani.
When they fought a war, they came back home.
Sasa waliporudi nyumbani wakagundua jambo moja, ya kwamba watu waliokuwa wamewaacha pale nyumbani
When they got back home, they discovered one thing, that the people left them at home.
wamechukuliwa mateka.
They were being captured.
Maharamia wamekuja
The bad people came and captured them.
wakachukua mateka. Neno la Mungu limeandika namna hii ya kwamba wakachukua wanawake, wakawachukua watoto, wakachukua mali, wakachukua kila kitu, wakaenda zao.
The word of God has written in this way, that they took all women, they took all children, they took all properties, they took everything. They went away.
Hivyo Daudi alipokuja na watu wake, wakakuta kila kitu kimechukuliwa.
So when David got back with his people, they found everything has been taken.
Lakini sio hivyo tu, hata zile nyumba waliokuwa wamejenga, mji waliokuwa wametengeneza umeteketezwa kwa moto.
But not only that, even their houses, the city that they built, was furnished with fire.
Nini kilifuata?
What came next?
Biblia inasema wakakaa chini, wakakosa nguvu,
The Bible says they sat down and they were weak.
wakaanza kulia mpaka wakawa hawana nguvu za kulia.
They started weeping until they become tired of crying.
Hatimaye wakasema Daudi ndiye aliyetoa wazo hili
And suddenly, they said, it's Daudi who said this.
kwamba twende tupigane vita, na sasa tumerudi tumepoteza kila kitu.
And let's go to fight the war. And now we have come back. We have lost everything.
Sasa kwa sababu tumepoteza kila kitu, apigwe mawe na yeye afe.
Because we have lost everything, let's stone him so that he can die too.
Halo?
Hello?
Wakasema na yeye sasa apigwe mawe aweze kufa.
They said, even him now, let's stone him so that he can die.
Lakini Biblia inasema wakati wakiwa wanavutana,
But Bible says, when they were just negotiating about it, just discussing about it, when they are disappointed, the word of God says,
wanashauriana, wamevunjika moyo, neno la Mungu inasema taarifa ile ikafika kwa Daudi.
that news got into David.
Daudi akafanya nini?
And what David do?
Biblia inasema akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
The Bible says, he just make himself strong in the Lord.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
And David make him strong in his Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo jambo la kwanza, Wakati watu wanamnung'unikia Daudi, amebaki amesimama peke yake, akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
So the first thing, When people were mourning about David, he was standing alone. He made himself strong in his Lord.
Alafu akasema nafanyaje?
And then he said, what should I do?
Akasema nitamuuliza Mungu, nitaenda kwenye maombi, nitautafuta uso wa Bwana, kwa maana Mungu anaweza.
He said, I will ask God. I will go into prayers. I will search the face of the Lord. For God, he does all things.
Anaweza kurejesha hata kile kilichopotea.
He can restore even what is lost.
Anaweza kurejesha hata kilichoharibika.
He can restore what is broken.
Anaweza kurejesha hata kilichotupwa.
He can restore what has thrown away.
Akasema hata kama watu wamekata tamaa,
He said even the people have been given up, but there is a God who does all things.
lakini yuko Mungu anayeweza. Neno la Mungu linasema Daudi akaenda mbele za Bwana, akamuuliza Bwana, akamwambia, je, nikilifuata hili jeshi nitawapata?
The word of God said David, he went before God. He asked God. He said, God, if I will follow this army, will I get them?
Nikiwafuata, nikiingia kwenye hii vita, nikiwafuatilia hawa watu nitarejesha?
If I will follow them, if I will get in this battle, if I will go before them, will I get them back?
Unataka kujua jibu la Mungu?
Do you want to know the answer of the God?
Unataka kujua jibu la Mungu?
Do you want to know the answer from God?
Wangapi wanataka kujua jibu la Mungu?
How many do you want to know the answer of God?
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Alipoingia kwenye maombi, dakika ile ile jibu la Mungu likashuka.
When he got into prayers, the same minute, the answer of God come down.
Mungu akamwambia, fuatilia, wafuate, nenda tena, kwa maana utarejesha kila kilichopotea.
God told him, go before them. Go before them. Go before them. Because you will bring them back. Everything that has lost, you will bring it back.
Utarejesha, utarejesha mali, utarejesha watu, utarejesha watoto, utarejesha wanawake, hakika utarejesha.
You will bring it back. You will bring back people. You will bring back children. You will bring back women. Surely you will bring.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mgeukie jirani yako, mwangalie jirani yako, mwambie huu mwaka unaenda kurejesha, heshima yako itarejea.
Turn of your neighbor. Look at your neighbor. This year, you are going to bring them back. Are you ready? Your reputation is coming back.
Tikisa mwingine sijakusikia, mwangalie jirani yako, mwambie huu ndio mwaka utukufu wako utarejea.
Look at your neighbor. Tell you, this is the year your glory is being restored.
Angalia mwingine, mtikise, mwambie huu ndio mwaka kibali chako kinarejea.
Check your neighbor. Tell him this is the year. Oh, your favor is coming back.
Angalia mwingine tena, mtikise, mwambie huu ndio mwaka afya yako inarejea.
Look onto another one. Check. That this is the year. Your eyes will be restored.
Angalia mwingine tena, mtikise, mwambie huu ndio mwaka unainuka kiuchumi.
Look at another one and check her. Tell him this year you are rising up financially.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Angalia mwingine, mtikise, mtikise mwingine, mwambie huu ndio mwaka, mwambie huu ndio mwaka ndoto yako inaenda kuwa kweli.
Look, check another one. Check another one. Tell him this is the year. This is the year. Your dream is coming to pass.
Shangilie Bwana kama unanielewa.
Shout for the Lord.
Kama sawa sema sawa.
Say yes, yes, say yes.
Kama sawa sema sawa.
If it is true, say yes.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Wangapi wanasema niendelee kidogo?
How many of you are saying, let me continue?
Nataka niendelee kidogo.
How many do you say, I want to continue?
Amen.
Amen.
Maajabu yaliyoko kwenye maombi.
Wonders in prayers.
Haya ndiyo tunayoangalia asubuhi ya leo.
This is what we are speaking about today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati watu wamekata tamaa,
When people, they were disappointed, saying, let's stone David until he died, himself went into prayer.
wanasema Daudi apigwe mawe mpaka afe, yeye akaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Uko tayari kujua maajabu yaliyo kwenye maombi?
Are you ready to know the wonders in prayers?
Uko tayari kuyajua maajabu yaliyo kwenye maombi?
Are you ready to know the wonders of prayers?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Jambo la kwanza ambalo tunaliona katika maombi,
The first thing that we see in prayers, amen,
amen, tunaliona katika maisha ya Daudi.
we see in the life of David.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati watu wamekata tamaa,
When people, they were disappointed,
yeye hakukubali kukata tamaa,
himself didn't give up.
akaenda kwenye maombi.
He went into prayers.
Na alipokwenda kwenye maombi, maisha yake ya kiroho, uhai wake wa ndani, nguvu yake ya ndani ikafanywa upya.
When he went into prayers, his spiritual life, his inner life, his inner strength, always renewed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikafanywa upya.
Was renewed.
Ujasiri ukarudi tena,
Oh, his strongness came back again.
amani ikarudi tena, nguvu ikarudi tena, ya kwamba nikiwafuatilia nitarejesha.
His peace came back again. Power came back again. That if I go after them, I will bring them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Wapenzi wana wa Mungu, Hatushindani dhidi ya damu na nyama.
Blessings of God. We are not fighting against the flesh.
Nguvu zetu haziko katika damu na nyama.
Our strength are not in the flesh.
Tukipigana vita katika damu na nyama, tuwe na uhakika vita hiyo tutapoteza.
If we will fight in the blood and flesh, we have to be sure that it will be conquered.
Hatutakuwa na uwezo wa kuchukua.
We will have no power to overcome.
Hatutakuwa na uwezo wa kumiliki.
We will not have no power to possess.
Maajabu tunayaona katika maombi.
The wonders that we see in prayers,
Wakati wote tunapofungua moyo wetu na kuutafuta uso wa Bwana na kumlilia Bwana, jambo la kwanza Mungu anafanya, anarejesha uhai wa kiroho.
when we open our hearts and search the presence of the Lord and cry before the Lord, the first thing God does, He restores your spiritual life.
Unafanywa upya rohoni.
You are renewed in your spirit.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Kwa maana unahitaji nguvu ya rohoni.
Because you need the spiritual power.
Kitabu cha Luka sura ya kwanza
In the book of Luke, chapter 1 and the verse 8,
na ule mstari wa 80, neno la Mungu linaongea kwa habari ya Yohana Mbatizaji.
the word of God speaks about John the Baptist.
Neno la Mungu linasema yule mtoto akakaa majangwani,
The word of God says that that child is studying the wilderness.
akaendelea kukua, akiongezeka nguvu rohoni, anaongezeka neema rohoni, anaongezeka upako rohoni, mpaka wakati wake wa kutokea katika Israeli.
It just increased in our spiritual power. Oh, he was increasing by grace. The anointing was increasing in until his time to show up in Israel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna wakati wa kutokea, kuna wakati wa kuteka, kuna wakati wa kumiliki.
There is a time to show up. There is a time to capture. There is a time to possess.
Lakini ili tumiliki, tunahitaji nguvu kubwa ya rohoni.
But in order to possess, we need the power of spiritual.
Tikisa mkono jirani kumwambia unahitaji nguvu kubwa ya rohoni.
Shake your neighbor that you need spiritual power.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Angalia jirani yako mwambie huhitaji nguvu ya ugali Bwana.
Tell your neighbor, you don't have strength for food.
Angalia mwingine mwambie huhitaji nguvu ya chips Bwana.
You don't need strength from chips.
Angalia mwingine mwambie huhitaji nguvu ya urojo Bwana.
Tell you, you don't need power for food.
Mwambie unahitaji nguvu ya rohoni.
You need a spiritual power.
Oh, haleluya. Na nguvu ya rohoni unaipata wapi?
Hallelujah. And how do you get spiritual power?
Unapoingia kwenye maombi, unapofunga na kuomba, nguvu inaongezeka, upako unaongezeka, neema inaongezeka.
When you dwell into prayers, when you fast and pray, all the power increases. Anointing increases. Grace increases.
Nini kinatokea?
What happens?
Vifungo vinaharibiwa, vifungo vinaharibiwa, nila zinavunjika, laana zinavunjika, vizuizi vinavunjika, milima inakuwa tambalale.
Bondage you cast the bondage. The yoke are broken. Curses are broken. Hindrances are broken. Oh, the hills are being scattered.
Shika mkono jirani yako, mwambie pokea nguvu ya rohoni.
Touch your neighbor and receive the spiritual power.
Angalia mwingine, mwambie pokea nguvu ya rohoni.
Tell another one, receive spiritual power.
Pokea mwingine, mwambie na kuambukiza, pokea nguvu ya rohoni.
I am back to the spiritual power.
Oh, haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa nguvu ya ugari,
For the power of the food, for the strength of yoga, we cannot possess.
kwa nguvu ya ugari hatutaweza kuteka. Halo.
Hello?
Kwa nguvu ya chipsi hatutaweka milima ikawa tambalale.
For the power of chips, we cannot scatter the mountains.
Kwa nguvu ya ugari hatutavunja vizuizi.
For the power of Yugari, we cannot break the hindrances.
Tunahitaji turejeshe utukufu.
We have to restore the glory.
Tunahitaji turejeshe moto wa Injili.
We have to restore the fire of the gospel.
Tunahitaji turejeshe uamsho.
We have to restore the revival.
Tunahitaji turejeshe utukufu.
We have to restore the glory.
Haleluya. Ili tuweze kurejesha, tunahitaji ile nguvu ambayo tukifika mahala malango yanafunguka yenyewe.
Hallelujah. In order to restore, we need that power. When we come somewhere, the door gates are opening.
Mlango unafunguka wenyewe.
Gates are opening.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wapenzi, iko nguvu.
Blessing is by power.
Iko nguvu.
There is power.
Wakati fulani Petro, ukisoma Matendo ya Mitume 12,
A certain time, Peter, if you read in the book of Apostles, chapter 12,
Petro amechukuliwa mateka,
Peter was captured.
amefungwa gerezani.
He was jailed in the prison.
Kanisa likafanya nini?
What the church did?
Kanisa likaingia kwenye maombi.
The church dwelt into prayers.
Karabrando zepusa mekakazo mrazia jegamanda leglabando robosa marikandari brozetai.
Just speaking in tongues.
Kanisa likawa linaomba, na kanisa lilipoomba, malaika akashuka, akaenda gerezani, akamgusa Petro, akamwambia Petro, amka, hapa sio mahali pako, unatakiwa uende mjini ukahubiri Injili.
And the church was praying. When the church prayed, all the angel came down. He went to the prison. He touched Peter. He told Peter, wake up. This is not your place. You have to go in town to preach gospel.
Biblia inasema wakati Petro anakuja, anatoka gerezani, mbele yake malango yakafunguka, malango yakafunguka, yakafunguka yenyewe, yakafunguka yenyewe.
The Bible says, when Peter was coming, getting out of the prison, ahead of him, the gates were open. Gates were open. We're opening automatically.
Ninakuombea mchana wa leo, malango yakufunguke, malango yakufunguke, malango yafunguke.
Pray for you this afternoon. Oh, gates opening for you. Gates opening for you. Gates opening for you.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tunapoingia katika kufunga na kuomba,
When we dwell in fasting and praying, the gate automatically opens.
malango yanafunguka yenyewe. Haleluya.
Hallelujah.
Mwangalie jirani yako, mwambie mwaka huu malango yatakufungukia.
Tell your neighbor, this year the gates will open for you.
Gusa mwingine mwambie huu ni mwaka mlango utafunguka.
Touch another one. Tell him this year your door will open.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Utake usitake, huo mlango unafunguka kwa jina la Yesu.
Whether you like or not, that door will open in Jesus' name.
Utake usitake, huo mlango unafunguka kwa jina la Yesu.
Whether you like or not, that door will open in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Jambo la pili,
The second thing,
tunapokuwa katika maombi,
when we are in prayers,
tunapokuwa katika kufunga na kuomba,
when we are in fasting and praying, the Bible says
Biblia inasema kitabu cha Isaya 58 na ule mstari wa 6 ya kwamba swaumu
in the book of Isaiah 58, from verse 6, there is a verse that God has chosen.
niliyoichagua sio ya namna hii ya kwamba mvunje vifungo, mlegeze nira, mlegeze vifungo, kuwaachia huru walio gerezani.
The fasting that I have chosen, it's not like this, that you have to break the bench, you have to lose the yoke, you have to break the set people free from prisons.
Hiyo ndiyo swaumu niliyoichagua.
That is the first thing that I have chosen.
Hayo ni maajabu leo kwenye maombi.
That is the wonders of prayer.
Tunapoingia katika maombi,
When we dwell into prayers, what happens?
nini kinatokea? Wakati wote unaweza usione kwa macho ya damu na nyama,
Sometimes you cannot see by the eyes of the blood and flesh.
lakini nataka nikwambie ya kwamba muda wote unapoingia kwenye maombi, kuna kifungo kinaregezwa, kuna kifungo kinaregezwa, kuna nira inavunjika, kuna mlima unasukumwa, unaenda unakuwa tambalale, kuna gereza linaharibika.
But I would like to tell you that anytime you dwell into prayer, there is a yoke breaks. There is a journey breaks. There is a yoke breaks. And there is a mountain is moved and it becomes scattered. There is a prison destroyed.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maombi wakati mwingine na kufunga sio suala la mzigo.
Prayers, sometimes with fasting, it's not a matter of the burden.
Haupaswi kusema nasikia uzito wa kutoomba.
You don't have to say, no, I'm not feeling to pray.
Haipaswi kuwa ni mzigo.
It's not supposed to be a burden.
Maombi ni baraka ambayo inatupeleka katika viwango vya kutozuilika.
Prayer is the blessings that moves us into unlimited levels.
Narudia tena. Narudia tena.
Let me repeat myself.
Maombi sio mzigo.
Prayer is not a burden.
Mnongoneze jirani yako, mwambie halo.
Just mama to your neighbor, tell him, hello.
Mwambie mwana wa Mungu, maombi sio mzigo.
Say, son of the Lord, prayers are not a burden.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
In case kama ulikuwa unadhani maombi ni mzigo,
In case if you were thinking that prayers are burden, I received this revelation.
pokea ufunuo huu leo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Maombi ni baraka,
Prayers are blessings.
sio mzigo, sio uzito.
It's not a burden. It's not a weight.
Ni baraka ambayo ikikaa juu ya mtu inakuinua, inakupeleka katika viwango ambavyo hautazuilika.
It is a blessing that when it comes upon man, it lifts you. He takes you in the level where you'll be unstoppable.
Hakuna kitu kitakuzuia.
Nothing will stop you.
Hakuna kitu kitakuzuia.
Nothing will stop you.
Ukiona uko katika eneo la kuzuilika,
If you see you are in a place of being stoppable, it means you have left prayer.
maana yake umeacha maombi. Maana yake hauombi kwa bidii.
It means you're not praying diligently.
Halo?
Hello?
Umeacha maombi, hauombi kwa bidii.
You have left prayers. You are not praying diligently.
Bwana atusaidie.
God may help us.
Pokea roho ya maombi katika jina la Yesu.
Receive the spirit of prayer.
Pokea roho ya maombi katika jina la Yesu.
Receive the spirit of prayer in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Maombi sio mzigo.
Prayers are not a burden.
Amen.
Amen.
Maombi ni baraka.
Prayers is a blessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Inayokupeleka katika viwango ambavyo huwezi kuzuilika.
That moves you in the level where you'll be unstoppable.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa nimalizie mambo manne, alafu tuweze kuomba kwa habari ya roho ya maombi.
So let me wrapping up with four things. And then we will pray about the spiritual prayer.
Huu ni mwaka wa kumtafuta Bwana.
This is the year of searching God.
Huu ni mwaka ambao unaenda kung'aa.
This is the year that you are going to shine.
Kila kilichofichwa kwenye maisha yako kinaenda kung'aa.
Everything that has been hidden in your life is going to shine.
Geukia jirani yako mwambie unaenda kung'aa.
Turn on your neighbor, tell him you are going to shine.
Angalia jirani yako mwambie unaenda kung'aa.
Tell your neighbor you are going to shine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mambo manne yanatokea tunapokuwa tunaomba.
Four things happens when we praise.
Mambo manne yanatokea.
Four things happens.
Jambo la kwanza, tunapokuwa tunaomba, Mungu anaachilia malaika.
The first thing, when we praise, God releases the angels.
Malaika wanashuka
Angels descend.
Wanapokuwa wameshuka, wanakuja na neema yako, wanakuja na baraka yako, wanakuja na ujumbe wako.
When they are descended, they come with your grace. They come with your blessing. They come with your message.
Wakati wote malaika wanashuka,
Every time our angels ascend,
uwepo wa Mungu unakuwa ni mkubwa sana.
the presence of God becomes great.
Na unaweza usielewe jambo hili kama malaika wameshuka.
You cannot understand this thing, that angels have ascended.
Wakati mwingine utakuwa unasikia furaha, wakati mwingine utasikia amani, wakati mwingine kuna ndoto zitakuja nzuri, wakati mwingine nuru inapita juu yako, wakati mwingine unahisi kuna kitu kinatembea, wakati mwingine malaika wanakuamsha, amka uombe.
But sometimes you will feel your joy. Sometimes you will feel peace. Sometimes you will have such a beautiful dreams. Sometimes the glory moves upon you. Sometimes you feel something is moving in you. Sometimes, oh, angels touches you awake. Wake up and pray.
Kwa nini?
Why?
Malaika wanavutwa na maombi.
Angels are attracted by prayers.
Narudia tena, nataka hii uelewe vizuri.
Let me repeat myself. I want you to understand this very well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapoomba kwa bidii, utavuta malaika huyu, utavuta malaika huyu, utavuta malaika wa kibali, utavuta malaika wa neema, utavuta malaika wa ulinzi, utavuta malaika wa mali, utavuta malaika wanaovunja vizuizi.
When you pray diligently, you will attract this angel. You will attract this angel. You will attract this angel from grace. You will attract the angel of guardian. You will call the angel of property. You will call the angels that breaks yokes.
Amen.
Amen.
Usichukue video mtu wa Mungu, picha za kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Nisikilize. Ngoja nifungue akili yako kidogo.
Listen to me. Let me open up your mind a little bit.
Wale wenzetu upande wa pili,
Our fellows on the other side,
wana utaalamu wa kuyavuta majini.
they have skills of attracting demons.
Ni kweli au si kweli?
Is it true or not?
Ni kweli au si kweli?
Is it true or not?
Ni kweli au si kweli?
It is true or not?
Wenzetu upande wa pili wanao utaalamu wa kuyavuta majini.
Our fellows on the other side, they have skills to attract demons.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine wanaweka ubani,
Sometimes they put fragrances.
si ndio? Wanaweka ubani, si ndio?
That is it. They put the fragrances.
Kuna vitu wanaweka.
There are some things they put.
Alafu kuna maneno wanatamka,
And they're just chanting to attract those demons.
wanayavuta yale majamaa yaje kuwalinda, yalete pesa, yalete wateja.
To come and protect them. To bring money. To bring our customers. Is it true or not?
Ni kweli au si kweli? Ni kweli au si kweli?
Is it true or not?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa sisi Mungu ametupa siri.
So God has given us the secret.
Sisi tumepewa siri.
God has given us the secret.
Siri yetu ni maombi.
Our secret is prayer.
Tunapofunga na kuomba, kadiri tunapoomba kwa bidii,
When we fast and pray, according to we pray diligently, we attract the angels.
tunawavuta malaika. Maombi yanavuta malaika.
Prayers attract angels.
Maombi yanavuta malaika.
Prayers attract angels.
Kadiri unaomba kwa bidii, malaika wanashuka.
And the more you pray, angels come.
Kadiri unapoomba kwa bidii, malaika wanashuka.
The more you pray diligently, angels come.
Kadiri unapoomba kwa bidii, malaika wanashuka.
The more you pray diligently, angels come.
Nini kinatokea?
What happens?
Milima kwako inakuwa tambarare.
Oh, mountains scatters.
Utaishi maisha ya ushindi.
You will live a victory life.
Utakuwa na kibali.
You will have favor.
Oh, haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Kwako mambo yatakuwa mazuri.
Things to you will be better.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tikiza mkono jirani yako, mwambie daka hiyo.
Shake your neighbor. Take that.
Mwangalie, mwangalie usoni, mwambie daka hiyo.
Look on him. Tell him, take it.
Mwambie daka hiyo.
Tell him, take it.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi watavuta malaika kuanzia leo?
How many will attract angels from today?
Amen.
Amen.
Unapokuwa hauombi, malaika wanakaa mbali.
If you are not praying, angels goes away.
Hello?
Hello?
Mmenielewa nachoongea?
Have you understood what I've said?
Mmenielewa watumishi wa Mungu?
Have you understood the man of God?
Unapokuwa hauombi, malaika wako mbali.
If you are not praying, angels stays away.
Lakini ukiomba, malaika wanashuka.
But if you pray, angels ascend.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Malaika wao wanashuka alafu wanaenda mbinguni.
Angels ascend and descends.
Amen.
Amen.
Wakati fulani Yakobo alikuwa kwenye
Sometimes Jacob, he was in challenges with his brother Esau.
changamoto na ndugu yake Esau. Na nini kilitokea?
What happened?
Yakobo akaogopa.
Jacob, he was afraid.
Akajua Esau ataniua.
He knew Esau will kill me.
Kwa hiyo akawaweka wake zake pembeni, akaweka mifugo pembeni,
So he put aside his wives. He put his cattle aside.
alafu yeye akaenda mahali akakaa usiku kucha.
And he went somewhere and he stayed there overnight, praying to God, telling God, help me.
Usiku kucha akakaa anamuomba Mungu. Namwambia Mungu nisaidie. Mwisho wangu umefika.
This is my last time.
Naenda kufika mwisho.
I'm going to the end.
Kilichotokea ilipofika saa 11 alfajiri,
What happened? When it came at 5 a.m. in the morning, angel descends.
malaika akashuka. Malaika akashuka kutoka mbinguni.
Angel descends from heaven.
Yakobo akamng'ang'ania.
Jacob just holds him.
Akamwambia, aisee, sikuachi.
He told him, I won't leave you. I will never leave you until you bless me.
Sikuachi mpaka umenibariki. Nataka amani.
I want peace this time.
Safari hii nataka maisha marefu.
I want long life this time.
Safari hii nataka amani.
I want peace with my brother.
Na ndugu yangu, sikuachi mpaka umenibariki.
I will never leave you until you bless me.
Malaika akamwambia, niache, panakucha, panakucha.
The angel said him, leave me alone. He's coming down. He's getting down.
Amemshika.
He holds him.
Haleluya.
Hallelujah.
Malaika alichofanya, akambariki.
What the angel did, he blessed him.
Alipomaliza kumbariki, akarudi mbinguni.
When he blessed him, he just ascended.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wakati malaika wameja kukubariki.
There are some angels are coming to bless you.
Wakimaliza kukubariki wanarudi mbinguni.
When they finish to bless you, they just ascend.
Usipoteze muda huo.
I don't lose your time this.
Na wanakuja muda gani?
What time they do come?
Wakati wa maombi.
During prayer time.
Piga ngumi jirani yako, mwambie ita malaika wako.
Tell your neighbor, call your angels.
Angalia mwingine, mwambie waite malaika wako.
Tell another one, call your angels.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Mwaka huu usimlaumu mtu.
This year don't blame anyone.
Mwaka huu usimlaumu mtu.
This year don't blame anyone.
Ukiona hakuna upenyo, ukiona hakuna upako, umekuwa mzembe kwenye kuomba.
If you see there's no breakthrough, if you see there's no anointing, oh, you become weak to pray.
Lakini ukiomba, malaika wako wanakuja.
But if you pray, your angels will come.
Malaika wako wanakuja.
Angels will come.
Utaona upenyo kwa jina la Yesu.
You will see a breakthrough in the name of Jesus.
Haleluya, haleluya. Mpe mkono jirani yako, mwambie ita malaika wako.
Hallelujah. Shake hands with your neighbor. Tell him, call your angels.
Amen.
Amen.
Jambo la pili, jambo la pili, tunapokuwa tunaomba, nini kinatokea?
Second thing. The second thing. When we pray, what happens?
Yale mawazo yako, mawazo ulionayo yanageuka na kuwa maombi.
That your thoughts that you have turns to be prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Ayubu
Job says,
anasema Ayubu sura ya 22 mstari wa 29,
verse 21 and
sura ya 22 mstari wa 29,
verse 22, verse 29,
ya kwamba utakusudia jambo
that you'll be aimed on something and that will be come to pass, and the light will shine on your way.
nalo litathibitika na mwanga utaangazia njia zako. Haleluya.
Hallelujah.
Muombaji kwa sababu ya upako na neema
A prayer, because of the anointing and grace and the presence of the God, even his thoughts becomes prayer, and God answers him.
na ule uwepo wa Mungu, hata mawazo yake yanakuwa ni maombi na Mungu anampa majibu. Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mwingine utakuwa unatembea tu, unasema kama ningepata 500,000 leo, ningepata 500,000 leo, ingenisaidia 1 2 3.
Sometimes you might be walking. You say, if I get 100,000, if I will get 500,000 today, it will help me.
Alafu unashangaa kabla siku haijafika mwisho, kuna mtu anakupigia simu, anasema hello Mariam, nataka nikusaidie, nikupatie 500,000.
And you want it before the day ends. Someone calls you. Say, hello, Mary. I want to help you. I want to give you 500,000.
Nini kimetokea?
What happened?
Mawazo yako na ule uwepo wa Mungu yamegeuka, yamekuwa maombi.
Your thoughts and the presence of the God turns into prayer.
Oh haleluya.
Hallelujah.
Oh haleluya.
Hallelujah.
Utakusudia jambo, jambo lolote unalokusudia, uwe na uhakika kuna nuru ya Bwana, kuna Mungu wa Bwana, kuna mwanga wa Bwana, na huo mwanga utaangazia njia yako.
If you aimed on something, anything that you aimed at, be sure there is light of God. There is God. There is light of God. And that light will shine on your way.
Njia yako haitakuwa na giza, hakutakuwa na giza.
Your way will not be darkness. There will be no darkness.
Na kutabiria huu mwaka, na kutabiria huu mwaka, njia yako haitakuwa na giza, haitakuwa na giza.
I'm prophesying this year. I'm prophesying this year. Your way will never be darkness. There will be no darkness.
Mwanga wa mbinguni ukuangazie kwa jina la Yesu, ukuangazie kwa jina la Yesu, ukuangazie kwa jina la Yesu.
The light of heaven, let it shine on you in Jesus' name. Let it shine on you in Jesus' name. Let it shine on Jesus' name.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wakati wote mtu anapoomba,
Anytime the man prays,
kuna mwanga unaangazia njia yake.
there is a light shines his ways.
Amen.
Amen.
Mpige ngumi jirani yako, mwambie roho ya uvivu kwenye maombi ikuachie kwa jina la Yesu.
Touch your neighbor. A weak spirit of prayer, let leave you in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Jambo la tatu, tunapoomba kwa bidii, haleluya, nini kinafanyika?
The third thing, when we pray diligently, hallelujah, what happens?
Tena zetu, antena zetu za kiroho zinakuwa makini, zinanasa kweli kweli, zinanasa kweli kweli.
Our antennas in the spirit becomes active, attracts everything, connects strongly.
Maana yake ni nini?
What the meaning of that?
Unapoomba unaaminiwa na Mungu.
When you pray, you become believed By God.
Sasa sio tu kuomba, lakini Mungu anaanza kusema na wewe.
So it's not only to pray, but God is starting to speak to you.
Usiku utaanza kupata ndoto.
In the night you start to dream.
Wakati mwingine ndoto ya biashara, wakati mwingine ndoto ya kumsaidia mtu fulani, wakati mwingine ndoto mtu fulani, Mungu anakuambia fulani yuko kwenye shida, muinue kwenye maombi.
Sometimes we dream of business. Sometimes we dream to help someone. Sometimes we dream God telling someone is in trouble. Just go into prayer.
Wakati mwingine Mungu atakwambia ya kwamba huyu ndugu yuko tayari kuokoka, nenda tu kamshike mkono mlete kanisani.
Sometimes God will tell you this person is ready to repent. Go and hold his hand and bring him to the church.
Unaanza kuamini.
Starting to speak to you.
Usiku utaanza kupata ndoto.
In the night you start to dream.
Wakati mwingine ndoto ya biashara, wakati mwingine ndoto ya kumsaidia mtu fulani, wakati mwingine ndoto mtu fulani, Mungu anakuambia fulani yuko kwenye shida, muinue kwenye maombi.
Sometimes we dream of business. Sometimes we dream to help someone. Sometimes we dream God telling someone is in trouble. Just go into prayer.
Wakati mwingine Mungu atakwambia ya kwamba huyu ndugu yuko tayari kuokoka, nenda tu kamshike mkono mlete kanisani.
Sometimes God will tell you this person is ready to repent. Go and hold his hand and bring him to the church.
Unaanza kuaminiwa na Mungu.
You start to be believed by God.
Haleluya!
Hallelujah.
Muombaji anaaminiwa na Mungu.
The prayer man is believed by God.
Nataka huu mwaka uaminiwe na Mungu.
I want you this year to be believed by God.
Na Mungu atakapokuamini ataanza kuwekeza mambo yake ndani yako.
When God will believe in you, He will start investing His matter in you.
Mungu ataanza kuwekeza mambo yake ndani yako.
God will start investing things in you.
Kuna vipawa Mungu ataweka, vipawa vingine vya kiroho, vipawa vingine vya kimwili, vipawa vingine vya kiuchumi.
There is gift God will give to you. Some of them are spiritual gifts. Some of them are spiritual and physical gifts. Some of them are business or financial gifts.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Hakuna mahali utakwama.
There is no place where you stuck.
Vipawa vingine vya ujasiriamali.
Other gift being of entrepreneurship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Ni kama ndugu yangu hapa
It's like my brother here.
anaweza akaanza kuniamini.
He can start believing in me.
Askofu wangu ananiamini, anasema mchungaji Sagenge ni mtu mzuri, ninamwamini atafanya 1 2 3.
My bishop, he believes in me. He said, Pastor Sagenge is a good man. I believe he do 1, 2, and 3 things.
Na kwa hivyo ananipa majukumu, na anaponipa yale majukumu ananisukuma na baraka.
And on that, he gives me obligations, gives me tasks. He pushes me with a blessing.
Kuna wakati alikuja Dar es Salaam akasema, mtumishi, unajua nakupenda sana, umefanya kazi vizuri,
There are sometimes he came in the restaurant. He said, man of God, I love you. You have done it well.
nataka leo uende ukale kitimoto.
I want to go and eat the pig meat.
Kwa hiyo akanisindikiza na baraka.
He just escorted me with a blessing.
Na wakati ninarudi nyumbani akaniambia, huendi mikono mitupu, naweka baraka hii kwenye mikono yako, nenda kawabariki nyumbani.
When I was coming back, he told me, you will never go up there. Put the blessing in your hand. Go and bless them at home.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Ndivyo tunavyoaminiwa na Mungu.
That is how God believes in us.
Ukiaminiwa na Mungu, kuna kitu Mungu atakusindikiza nacho, kuna kitu Mungu atakupatia.
If God believes in you, something God will give to you. Something God will give you something.
Mungu atafungua malango.
God will open the gates.
Amen.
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 Huu ndio mwaka lazima uaminiwe na Mungu.
This is the year that should be believed by God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mwangalie jirani yako mwambie lazima uaminiwe na Mungu.
Tell your neighbor, you must be believed by God.
Angalia jirani yako mwambie lazima uaminiwe na Mungu.
Tell your neighbor, tell him you must be believed by God.
Amen.
Amen.
Jambo la mwisho, alafu ni kuinue mbele za Bwana.
The last thing, and then I stand you up in front of God.
Tunapokuwa na maombi, tunapoomba, nini kinatokea?
When we pray, what happens?
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo la nne, nini kinatokea?
The fourth thing, what happens?
Tunapoomba, mazingira yetu yanabadilika.
When we pray, our environment changes.
Mazingira yanabadilika.
Environment changes.
Tunaanza kuwa na kibali.
We start having favor.
Tunapata kibali kwa Mungu na tunapata kibali kwa wanadamu.
We get a favor from God, and we got a favor from men.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapenzi wana wa Mungu,
Brethren, sons of God,
kuna mambo yako mengi yanachohitaji ni kibali.
there are so many things of you. What they need is a favor.
Unachohitaji ni kibali.
What you need is a favor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Yala sio magumu kivile.
It's not that difficult.
Hebu mwangalie jirani yako mwambie sio magumu kivile.
Look at your neighbor and tell him they are not difficult in that way.
Angalia mwingine, mpe mkono mwambie sio magumu kivile.
Look at another one, tell him it's not that difficult.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna mtu anasema hili ni gumu sana.
Somebody is saying this is very difficult.
Haujawahi kujifunza, haujawahi kutambua, haujawahi kugundua yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
You have never learned. You have never understood. You have never discovered that things are not possible to human man. To God all are possible.
Yale ambayo kwa wanadamu kuna mkwamo, yale ambayo wanadamu wanaona kuna ukuta, yale ambayo wanadamu wanasema hapa sipenyi, sisi tukiwa na Mungu wetu, mwana wa Mungu, tunapenya kilaini, tunakubalika kilaini, tunainuka kilaini.
Those who cannot go by the hand of a man. Those all men see there's a wall. The things men say that cannot go through. If we have our God, and we go through. We go through easily. We lift up easily.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na kwa hivyo tunapoomba ni mwanzo wetu, unaanza kupata kibali.
Therefore, when we pray, it's our beginning to receive favor.
Kibali kinaanza kufunguka.
Favor starts open.
Unapata kibali kwa wanadamu, Maana yake ni nini?
You get Favor from men. What the meaning of this?
Katika maisha yako hautakutana na msamiati
In your life, you will never meet any vocabulary that says no.
unaosema no. Haleluya.
Hallelujah.
Katika kuenenda kwako, katika kutafuta kwako, wakati unagonga hodi, unapiga hodi ili wakufungulia mlango, hautakutana na neno limeandikwa no.
In your ways, in your searching, when you are knocking, that they can open a door for you. You will never meet a word written no.
Wakati wote utakutana na neno linasema yes, linasema yes.
All time, you will meet a word that says yes. That says yes.
Kwa nini?
Why?
Upako wa maombi umeachia kibali.
The anointing of prayers has given a favor to you.
Mwaka huu Mungu akupe kibali.
This year, God give you favor.
Mwaka huu Bwana akupe kibali.
This year, Lord give you favor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mpe mkono jirani yako tena, mwambie jambo hili la mwisho.
Give your hand to your neighbor.
Mwambie mambo yako sio magumu kivile.
Tell him your matters are not such difficult.
Angalia mwingine tena, mpe mkono.
Look at another one.
Mwambie halo, mambo yako sio magumu kivile.
Tell him, hello, your matters are not difficult that much.
Unachohitaji ni kibali.
But what you need is favor.
Halafu mpe mkono, mwambie pokea kibali.
Tell him, receive favor.
Mwambie natabiri juu yako, pokea kibali.
I prophesy favor of you.
Mwambie natabiri juu yako kuanzia leo, pokea kibali.
I prophesy favor over your life from today.
Hebu simama kwa miguu yako mahali ulipo, tafuta watu wanne.
Stand on your feet where you are.
Tafuta watu wanne, wape mkono.
Just look at four people.
Mwambie huu ndio ujumbe nakupa mchana wa leo.
Tell him, this is the message I'm giving you this afternoon.
Mwambie huu ndio ujumbe nakupa mchana wa leo.
Tell him, I'm giving this message to you.
Mwambie pokea kibali kwa jina la Yesu.
Receive favor in the name of Jesus.
Mwambie mambo yako sio magumu kivile.
Your matters are not difficult.
Mwambie mambo yako sio magumu kivile.
Your matters are not difficult.
Mwambie mchana wa leo natabiri juu yako kama vile Ezekiel, kama vile Ezekiel alivyotabiria mifupa mikavu akaiambia iwe hai.
Tell him this afternoon, I prophesy over you. That favor tells you. Like Ezekiel, when he prophesied to the dry bones, he said, become life.
Mimi leo nakutabiria katika huo ugumu, pokea kibali.
Today I prophesy to you. In that difficulty, receive favor.
Tafuta jirani yako mwambie kwenye huo ugumu.
Tell your neighbor
Tafuta jirani yako mwambie kwenye huo ugumu, mwambie pokea kibali.
that tell your neighbor in that difficulty, receive favor.
Tafuta jirani yako mwambie kwenye huo mlima, mwambie pokea kibali.
Tell your neighbor in that mountain, receive favor.
Tafuta jirani yako mwambie kwenye hiyo no, mwambie pokea Yesu.
Tell that no. Tell, receive Jesus.
Mwambie pokea Yesu. Mwambie pokea Yesu.
Tell him, receive Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Lift up your arms on the air.
Inua mikono yako juu.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Tunakwenda kuomba.
We are going to pray.
Nataka Roho wa Bwana ashuke mchana wa leo.
I want the Spirit of the Lord to move around this afternoon.
Nataka Roho wa Bwana atufunike kwa roho ya maombi na neema.
I want the Spirit of the Lord to cover us with the power prayer of grace.
Mwezi wa pili tunaanza maombi ya nguvu mahali hapa.
On February, we start powerful prayer in here.
Na kufika mwezi wa tatu kanisa litaongezeka mara tatu.
And up to March, the church will be expanded 3 times.
Kibali cha Bwana kitashuka.
The favor of God will come here.
Mambo yako yataenda.
Your things will work out.
Hakuna mtu atakwambia no.
There's nobody will tell you no.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama Baba, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama Baba, tazama, ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna